Kinachosema kila mwezi una matukio. Soma msomaji.
Kila mwezi una matukio. Yesu Kristo Mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Taarifa za mwezi wa sita zinatoka katika pembe nne za madhabahu. Kila mtu hupokea taarifa kwa namna mbalimbali. Wengine hupokea taarifa kwa sauti, wengine kwa barua, wengine kwa redio, TV, magazeti, wengine kwa minong'ono ya watu. Lakini wa kanisa la New Testament Spiritual Church wanapokea habari kutoka katika madhabahu ya New Testament Spiritual Church. Yesu kwa kumtumia kuhani anawafikishia habari au taarifa za kufunguliwa kwa maisha yao.
Ndiyo.
Kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 13 hadi 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina,
Malaika wa sita akapiga baragumu. Nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati.
amina.
Amina,
Mwongeze tena Yesu makofi. Kila mwezi una matukio yake. Amina, amina,
amina,
amina, amina.
amina.
Mwezi wa sita
Ndiyo,
ni alama ya ukamilifu wa uumbaji wa mwanadamu.
ndiyo, amina,
Amina, amina. Na kila mwezi huwa na taarifa zake, huwa na matukio yake.
ndiyo, amina,
Amina, amina. Kila mmoja aliyoko chini ya jua hupokea taarifa kwa namna yake.
ndiyo,
Mwingine husikia kwa watu, mwingine husikia kwa TV, mwingine kwa redio.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Amina, amina.
amina,
Mwingine kwa barua, mwingine kwa magazeti, lakini wote hupokea taarifa.
ndiyo, ndiyo,
Amina, amina.
amina,
Lakini wa kanisa la New Testament Spiritual Church hupokea taarifa zao au matukio yao au mfumo wa mwezi ule au taarifa za mwezi au mambo yanayofanyika ndani ya mwezi kwa njia kutoka madhabahuni. Amina, amina.
ndiyo, amina, amina.
Amina, amina. Kutoka wapi?
Madhabahuni,
Madhabahuni. Hebu sema madhabahuni.
madhabahuni, madhabahuni.
Sema madhabahuni. Amina, amina.
Amina.
Madhabahu inayotoa taarifa za Mungu lazima iwe madhabahu iliyojengwa. Hebu sema madhabahu iliyojengwa.
Madhabahu iliyojengwa,
Sema madhabahu iliyojengwa.
madhabahu iliyojengwa.
Madhabahu, unaposema najenga madhabahu, amina, amina,
Amina,
lazima iwe imeshikamana na ardhi.
ndiyo,
Lakini madhabahu iliyotengenezwa huwekwa juu ya ardhi, hiyo haijajengwa, bado imevunjika. Muongeze tena Yesu makofi. Hiyo madhabahu bado imefanyaje?
haijajengwa.
Haijajengwa, bado imevunjika.
Ndiyo,
Muongeze tena Yesu makofi. Yesu ananitumia mimi kuwafikishia taarifa, matukio, mambo yatakao kuwepo ndani ya mwezi na mambo yanayotokea ndani ya mwezi na mambo yanayotokea kila baada ya siku.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Ni jinsi gani ya kujiepusha na mitego ya adui anayoitegesha ndani ya mwezi. Mwezi wa tano na mwezi wa sita ni vitu viwili tofauti.
ndiyo, Amina.
Amina, amina. Amina, amina.
Amina.
Tukifungua katika mwezi ule wa tano, tunaona malaika aliyefungua muhuri wa tano anahimiza watu kufunga. Amina, amina.
Amina.
Na tunaiona kuwa ni swaumu iliyo safi.
Ndio.
Lakini mwezi wa sita tunaona ni mwezi wa taarifa. Ni mwezi wa nini?
Taarifa.
Wa taarifa ya kwamba Mariamu akachukua mimba ndani ya mwezi wa sita. Lakini Biblia haisemi ya kwamba Mariamu alikuwa na mimba ndani ya mwezi wa sita. Inasema akapokea taarifa kuwa atachukua mimba. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana unaona katika Ufunuo anatuambia malaika yule wa sita akapiga baragumu. Amina, amina.
Amina.
Akamuita yule malaika tena wa sita aliyekuwa ameshika baragumu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Alafu anampa taarifa ya kwamba kwanza wafungueni wale malaika waliofungwa katika mto Frati. Amina, amina.
Amina.
Manake wapo malaika waliofungwa katika mahali pabaya, katika sehemu isiyostahili.
Ndio. Ndio.
Huu ndio mwezi wa kufunguliwa.
Amina.
Mariamu wakati anashuhudia ujio wa ujumbe alioupokea wa taarifa, alisema hivi ndivyo Bwana alivyonitendea ili kuniondolea aibu mbele za watu. Kwa hiyo kuna watu ambao wamefungwa katika mto Frati ili maishani mwao kuwe na aibu, kufezeke, kuteseke.
Kweli. Ndio. Ndio.
Hiyo ndiyo mwezi wa kufunguliwa.
Amina.
Huu ndio mwezi wa kufunguliwa.
Amina.
Huu ndio mwezi wa kufunguliwa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina, amina.
Amina.
Tusome msomaji.
Taarifa za serikali huwafikia watu kwa namna mbalimbali.
Taarifa za serikali huwafikia watu kwa namna mbalimbali.
Wanaopokea taarifa kwa barua lazima iwe na muhuri wa kuwakilisha kuwa barua hii inatoka wapi.
Ndiyo. Ehe. Inatoka wapi?
Nadhani barua ni mrejesho wa mazungumzo ya watu zaidi ya watu wawili.
Ndiyo. Ndiyo.
Taarifa ya Yesu Kristo Mkombozi aliyoiachilia katika kanisa la New Testament Spiritual Church ni kuwa ataachilia tetemeko na ngurumo katika makao ya watesi wako, ili awapige na akufungue, maana wewe ni malaika wake.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Wewe ni malaika wake.
Yesu alikutuma duniani kupeleka Injili.
Ndiyo.
Walipokuona wakakuteka na dunia au na anasa za dunia.
Ndiyo. Na anasa za dunia. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 12 hadi 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nami nikaona alipoifungua mihuri ya sita na sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake
Naye akaona. Muhuri wa ngapi? Ehe. Ndiyo. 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 Ehe. Ndiyo.
utikiswapo na upepo mwingi.
Ndiyo.
Shetani huwateka watu kupitia anasa za dunia.
Ndiyo.
Kwa mfano, utasikia kijana amevuta bangi, eti anajiona yuko Marekani.
Eh? Ehe. Ehe.
Wengine wakilewa waanguka wakavunjika kiungo.
Mhm.
Utasikia wenzake wanasema fulani jana alifurahi mpaka amepata alama ya kumbukumbu.
Mhm. Ya kumbukumbu. Ehe. Soma.
Je, hapo kunakuwa na la kujivuna nalo?
Ehe.
Wengine wanateka
Wanatekwa. Ehe.
kwa kutumia ndoto.
Ndiyo.
Utasikia nimeota Nyumbani kulikuwa na sherehe.
Ndiyo. Kulikuwa na sherehe.
Nimekula nyama, kumbe wanakula nyama za watu.
Ndiyo.
Wengine utasikia nimeota nimejenga na watu wasiojulikana, kumbe walikuwa wanamchimbia kaburi. Yesu Kristo mkombozi alitabiriwa na manabii wengi kwa habari ya kuja kwake kuwa ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kama Yesu ndiye Mungu mwenye nguvu, ataiondoa miungu mnyonge inayokufanya dhaifu.
Ndiyo.
Kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Ndiyo. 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 Ongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Mwezi wa sita, amina amina,
Amina.
ni mwezi unaotubebea uumbaji, taarifa, ukamilifu, matukio.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Amina amina.
Amina.
Tukio lililotokea kwa kuzaliwa Kristo mpaka wa leo ni tukio lenye kumbukumbu.
Ndiyo. Amina.
Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina amina.
Amina.
Maana tunaangalia taarifa za serikali.
Ndiyo.
Taarifa za serikali zinapotoka huwafikia watu wengi kwa namna mbalimbali.
Ndiyo.
Lakini wengine wanaopokea zile taarifa kwa barua, lazima barua iwe na muhuri ya kwamba barua imetoka ofisi gani.
Kweli.
Maana ofisi ya balozi haina muhuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Ofisi ya mwenyekiti na muhuri tofauti na wa mtendaji.
Kweli.
Na muhuri wa mtendaji ni tofauti na muhuri wa OSS.
Ndiyo.
Muhuri wa OSS ni tofauti na muhuri wa mkurugenzi.
Ndiyo.
Muhuri wa mkurugenzi ni tofauti na muhuri wa mkuu wa mkoa.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Ili unapopokea barua ujue hii barua imetoka katika mamlaka gani, imetoka katika ofisi gani.
Ndiyo.
Lazima utakuta ina muhuri. Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Lakini tunapoangalia katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 12, soma hapo tuone. Tunaona anasemaje?
Kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 12 hadi 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nami nikaona alipoifungua muhuri wa sita.
Alipoufungua muhuri wa ngapi?
Wa sita.
Wapi huko? Huko mbinguni.
Ndio.
Alipofungua muhuri wa sita kukatokea tetemeko. Hebu sema tetemeko.
Tetemeko.
Sema tetemeko.
Tetemeko.
Jua likawa jeusi.
Jua likawa jeusi.
Na mwezi ukawa mwekundu kama damu.
Na mwezi ukawa mwekundu kama damu.
Amina amina.
Amina.
Kusudi la Mungu wetu ni kuwapiga wachawi upofu.
Ndio. Amina.
Wasione mchana na wasione usiku.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu wako. Maana tukiangalia Kristo akiwa msalabani, damu yake ilipotiririka tu saa 6 mchana giza likatokea.
Ndio. Ndio.
Amina amina.
Amina.
Giza likafanyaje?
Likatokea.
Likatokea kuanzia saa 6 hadi saa 9.
Ndio.
Wafilisti na Masadukayo hawakuonana. Likawa giza la hatari.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndani ya mwezi huu Watesi wako wanaondolewa, wanapigwa upofu, ili wewe malaika uliyefungwa katika mto Frati upate kuona njia.
Amina. Amina. Ndio. Amina.
Wewe uliye malaika uliyofungwa mahali pasipoota, Yesu apate kukukomboa.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Na kuambia wachawi ambao wamepangwa kuzuia, Yesu anawapiga upofu ndani ya mwezi huu.
Ndio. Amina.
Hawataona, hawatasikia, hawatajua unaenda wapi, wala unakula nini.
Amina. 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 Amina.
Utawapeleleza wao baada ya wao kukupeleleza wewe.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana muhuri ulipofunguliwa ikajulikana ni taarifa kutoka mbinguni ya kwamba ni malaika sasa waliofungwa katika mto Frati wanatakiwa kufunguliwa, wanatakiwa kufunguliwa.
Ndio. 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 Amina. Amina.
Waliofungwa katika mto Frati, mto usiopanda mbegu, mto unaofurika matatizo, ni wakati wa kufunguliwa.
Ndio. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Ah.
Chapa makofi kwa Yesu. Sikiliza nikwambia kitu kimoja.
Ndio.
Wachawi wamefundishwa kuteka, sisi tumefundishwa kukomboa.
Kweli. Amina.
Wao wamefundishwa kuua, sisi tumefundishwa kuponya.
Ndio. Amina.
Wao wamefundishwa kuroga, sisi tumefundishwa kutengua.
Ndio. Amina.
Wao wamefundishwa unafiki, sisi tumefundishwa kupatanisha.
Ndio.
Wao wamefundishwa kuharibu, sisi tumefundishwa kutengeneza.
Amina. Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndani ya mwezi huu tunataka kukufungua wewe uliyepoteza, wewe malaika ambaye unachelewa kupata na kazi ya Yesu inakwama, unachelewa kufahamu na kazi ya Yesu inakwama, unacheleweshwa na watu wenye roho mbaya, malaika wa kuzimu, wasioenda kwenye ibada, wasiopenda ibada, wasiopenda maombi, wasiopenda kusikia habari ya ibada.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. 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 Amina. Ndio. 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 Ndio.
Leo Yesu anawapiga upofu, hawataona, hawataona.
Amina. Amina. Amina.
Watakuja kustuka umefanikiwa, watakuja kustuka umeinuliwa, watakuja kustuka umeenda mbali.
Amina. Amina. Amina.
Wako wanatafuta, wanajua jue njia zako, lakini hawataona tena.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana malaika anasema alipokwisha kufungua muhuri wa sita, kukatokea tetemeko kali.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na jua likawa jeusi kama gunia. Hebu sema gunia, sema gunia.
Gunia. Gunia.
Walilolivalisha, waliolifunga juu ya anga, ili mimi nisinyanyuke, nisiendelee.
Walilonivalisha, walilolifunga juu ya anga, ili mimi nisinyanyuke, nisiendelee.
Sema hilo gunia, wameingizwa wao, tena wamefungwa wao, tena wamefungwa wao, kwa jina la Yesu.
Hilo gunia wameingizwa wao, tena wamefungwa wao, wamefungwa wao kwa jina la Yesu.
Sema lile shuka walilofunga juu ya anga, sasa hivi naligeuza kwao, naliwaviringisha wao, wasione, wasitambue niingiapo wala nitokapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lile shuka walilofunga juu ya anga, sasa hivi naligeuza kwao, nalipigisha wao, wasione, wasitambue niingiapo wala nitokapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kila mchawi aliyeagizwa kushindana na mimi, kunitumikisha, sema leo yale mawazo yako nayageuza juu yake kwa jina la Yesu.
Kila mchawi aliyeagizwa kushindana na mimi, kunitumikisha, leo yale mawazo yao nayageuza juu yao kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Maandiko yanatufunulia vizuri sana.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tena anatuambia shetani wateka watu kwa vitu vingi, vitu vya anasa.
Ndio.
Utasikia kijana amelewa, amina, amina, amevunja kiungo, wenzake wanahadisiana, fulani jana alifurahi.
Amina.
Alifurahi mpaka amepata alama. Huyu amevunjika, au ameanguka, amepasua uso, au amepasua mdomo. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Utasikia eti kijana amevuta bangi anajiona yuko Marekani, yuko sawa. Na mwingine utasikia anaamka anamwambia mwenzake twende tukaondoe steam. Amina, amina.
Amina.
Hamna kitu chochote, hamna kitu chochote.
Ndio. Ndio.
Narudia tena, hamna kitu chochote cha anasa kinachokuaga historia kwa watu.
Ndio. Ndio. Kweli.
Babu yake hawezi kuwa amekaa hapo akakueleza nilikunywaga mbege nyingi nikajialishia. Utamuelewa?
Hapana.
Utamuelewa?
Hapana.
Tena utamwangalia utasema babu ulijinga. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hakuna mtu anaweza akakuletea historia eti nilikuwa navutaga sigara nyingi mpaka nikapata kansa. Imenisaidia nini? Lakini na uwezo wa kueleza nilipokuwa kijana, amina, amina, nilifuga mbuzi wengi sana.
Amina. Ndio.
Mtu anakwambia sasa hivi mbona ufugi? Sasa hivi mazingira bana, kwa kuwa niko mjini chumba kimoja cha kupanga nitafugia wapi? Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Unaweza kueleza babu yetu alitengenezaga ndege ikashindwa kuruka, basi ilikoshindiwa hapo ndipo tutaanzia. Ni mawazo mbele ya watu. Muongeze tena Yesu makofi. Lakini vitu vya anasa havinaga historia, havinaga faida.
Kweli. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Anasa zinaga faida. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Hazinaga nini?
Faida.
Faida. Yesu wetu ataondoa mamiungu ya nyonge, miungu walioileta ndani ya malango yako, miungu isiyofaa kitu.
Amina. Amina. Amina.
Sema itaondolewa na Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mshauri wa amani, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu, mfalme mwenye mamlaka.
Itaondolewa na Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mshauri wa amani, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu, mfalme mwenye mamlaka.
Sema atawaondoa na watasukuma mbali.
Ataondoa na atasukumwa mbali.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Soma msomaji.
Matukio ya namba 6 yamejirudia mara nyingi katika Biblia.
Ehe. Ndiyo.
Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 31, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana.
Ndiyo. Ehe. Ni chema sana.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 6.
Siku ya sita.
Mariamu alipokea mimba mwezi wa 6.
Ndiyo.
Hata mwanadamu aliumbwa siku ya 6.
Ndiyo.
Kitabu cha Luka 1 mstari wa 26 hadi 38, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe."
Akasema ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Ndiyo.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Ehe. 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 Mm. Mm. Mm.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Ndiyo.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama uvuli.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita wake yeye aitwaye tasa,
Ndiyo. Ehe. Ni mwezi wa sita. Ndiyo.
aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Ehe. Ehe.
Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Ndiyo.
Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Ongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina, amina.
Amina.
Mwezi huu wa sita ni mwezi ambao umetubebea ukamilifu.
Ndiyo. Amina.
Katika mwezi huu wa sita ndipo tunatakiwa kuona utukufu wa Mungu.
Ndiyo. Amina.
Tunatakiwa uone ukuu wa Mungu mwenyewe.
Amina.
Yesu anatakiwa kutenda kazi katika maisha yako.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kwa maana tunaangalia Mariamu anavyoshuhudia, anasema hivi ndivyo alivyonitendea Bwana
Ndiyo.
na kuniondolea aibu mbele za watu. Hebu sema aibu mbele za watu.
Ndiyo. Aibu mbele za watu.
Hebu sema aibu mbele za watu.
Aibu mbele za watu.
Kumbe kuna aibu.
Ndiyo.
Kama Mungu wako hajajitokeza kwenye maisha yako, hakika utaona aibu.
Kweli.
Hata kumshuhudia mtu mwingine ukamwambia habari za Yesu, utaona aibu. Hata kuongea na mtu habari za Yesu, utaona aibu kama hajashughulika na maisha yako. Amina, amina.
Amina.
Lazima Yesu akisha kuokoa anakutoa mahali na kukupeleka mahali pengine.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kama hapa Mariamu anavyoshuhudia habari za ujio wa malaika aliyekuja ndani ya mwezi ule wa sita na kuja kumpa ujumbe au tuite taarifa ya kwamba utachukua mimba nao utamzaa mwana.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Nao utamzaa mwana.
Ndiyo.
Amina, amina. Na jina lake utamuita Yesu.
Amina. Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Na anamwambia hata sasa ni mwezi huu wa sita, na yule dada yako ambaye alikuwa tasa, Mariamu, alikuwa nani?
Elizabeth.
Elizabeti. Amina, amina.
Amina.
Naye amechukua mimba, ana mimba, lakini Mariamu anaambia utachukua nini?
Mimba.
Elizabeth anasema kwamba ana mimba ndani ya mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Wa sita. Lakini Mariamu atachukua mimba.
Mimba.
Manake anapewa taarifa ya matukio yajayo katika mwezi mwingine.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Anapewa taarifa ya matukio yajayo katika mwezi mwingine. Manake ndani ya mwezi mwingine Mariamu ndipo alipoanza kutambua ana mimba.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Taarifa akaipokea mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Wa sita. Amina, amina.
Amina.
Maana hakuambiwa una mimba, alisema utachukua mimba.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake ndani ya mwezi huu wa sita ndipo tunabebewa ujumbe mzito unaoenda kutoa matunda kule mbele, ndani ya njia zetu, ndani ya imani yetu, ndani ya uzao wetu, ndani ya kazi zetu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina.
Ndani ya mwezi huu ujumbe Yesu anaotupa ya kwamba ataachilia tetemeko juu ya watesi wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndani ya mwezi huo. Maana yake malaika wakati Gabrieli anashuka kutoka kule mbinguni, anamwijilia Mariamu.
Amina. Ndio.
Hakuja kwa Mariamu akamkuta ana pepo. Sijui unanielewa Kiswahili?
Amina.
Wala hakukuta amerogwa, wala hakukuta chochote.
Ndio. Ndio.
Maana yake adui zake wote walikuwa wamesetwa. Adui zako wakisetwa ndani ya mwezi huu hawataamka, hawatatikisika mpaka waone umeshapita mbele.
Ndio. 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 Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Tamani adui zako wafungwe upofu macho yao, wafungwe macho yao, wasikie unatembea, hawajui inaenda wapi, wastukie umeshapita.
Amina. Amina. Ndio. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi na vigelegele.
Ah?
Chapa makofi na vigelegele.
Ah?
Amina.
Amina.
Maana hii ni taarifa nzuri ya kwamba dada yako aliyekuwa tasa na sasa ni ana mimba.
Ndio.
Hebu jifikirie ndugu yangu. Amina, amina.
Amina.
Alafu anaambiwa hakuna neno linaloshindikana kwa Mungu. Hakuna neno linaloshindikana kwa nani?
Kwa Mungu.
Hakuna neno linaloshindikana. Yaani malaika anampa taarifa alafu anamsisitiza. Sijui unanielewa?
Amina.
Alafu anafanyaje?
Anamsisitiza.
Anasisitiza. Anamwambia, we Mariamu, sikia, hamna neno linaloshindikana kwa Mungu.
Ndio.
Sisi tunashindwa wapi? Tunashindwa upande gani? Ni wapi tunaona pazito? Ni wapi tunaona pametulemea? Amina,
Amina.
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 Hatupasi kuona kuna mahali pametulemea.
Ndio.
Yawe jaribu, liwe shida imeinuka, kawe kamsukosuko kameingia kwenye familia yako. Ona ni jambo la kupita kama unavyopita barabarani, ukakuta hapa pana shimo, hapa ni tambarare. Hapo kapita bila kujikwaa, hapo kapita mguu wako ukiwa salama. Amina, amina.
Amina.
Tusione haya tunayokutana nayo kwa binadamu kwamba ni makwazo, kwamba ni majaribu. Mungu hakujaribu wewe, Mungu hamjaribu mtu.
Ndio.
Mtu anajaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Tusitamani kuona matunda kwa binadamu, tutamani kuona matunda kwa Mungu.
Ndio. Amina.
Hakika tutayakwepa majaribu ya binadamu.
Amina.
Amina, amina. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu hamjaribu mtu, ila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe.
Amina. Mwenyewe.
Tamaa yake mwenyewe. Mungu hawezi kukujaribu kwa mabaya. Hata Kristo mwenyewe akasema hakuna atakayemuomba baba yake samaki akampa nyoka.
Ndio.
Hakuna atakayemuomba baba yake mkate akampa jiwe.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Sikio lako linanielewa?
Ndio.
Hakuna atakayemuomba baba yake samaki akampa nyoka. Kwa hiyo tukiomba tukiwa straight na Yesu, tukaweka akili yetu kumuomba Yesu, tukaona ndani yetu ataleta na ataleta.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mimi sionaji jambo ambalo limekuja kama ni jaribu, wala sisemaji mambo ya majaribu.
Ndio.
Siwezi kusema naumwa hapa Yesu ananijaribu. Yesu hawezi kunijaribu kwa maumivu.
Ndio.
Wala mimi siombaji unaponiona hapa kuomba eti nimeuma nikaanza kumwambia Yesu naumwa hapa, naumwa hapa. We, Yesu anajua hapo panapouma pana shida gani, kwa sababu mimi ni chombo chake, mimi ni mtu wake.
Ndio. Amina.
Anajua nikiumwa jino linaumwa kwa sababu gani. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa Sababu gani? Nilishajitoa kutembea naye, kukaa naye,
Ndio.
kumsikiliza kwa namna yoyote.
Ndio.
Chapa makofi kwa Yesu. Nilishajitoa kumsikiliza, kutembea naye, kumtumikia, kukaa naye.
Ndio. Ndio. Amina.
Na wewe jitoe, simama naye, maisha yake atayaangalia, nyumba yake ataiangalia, familia yake ataiangalia, uzao wake atauangalia.
Amina. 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 Amina.
Mariamu alipopokea ujumbe akasema, basi kwa kuwa na dada yangu amepokea mimba, ana mimba ndani ya mwezi huu wa sita, basi yatokee, kwa sababu mimi ni mjakazi wa Bwana.
Ndio.
Mwongeze tena Yesu makofi. Malaika aliposikia Mariamu amesema yatokee kwa sababu mimi ni mjakazi wa Bwana, malaika akaondoka zake, maana amemaliza ujumbe, amemaliza habari.
Ndio.
Mwongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Niwaambie kitu kimoja, Yesu anataka wewe uonekane na yeye apate kuonekana, ujiheshimu na yeye apate kuheshimiwa.
Amina. Amina.
Hivyo nanielewa?
Ndio.
Ubarikiwe ili yeye akupa alivyoviweka.
Amina.
Maana yeye afugi ng'ombe, afugi mbuzi, afugi kondoo, afugi bata, afugi kuku.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe ndo unayefuga.
Amina.
Wewe ukifuga ni Yesu anayo.
Amina.
Ukiwa na ng'ombe ni Yesu anayo.
Amina.
Ukiwa na pesa ni Yesu anayo.
Amina.
Ukiwa na nyumba ni Yesu anayo.
Amina.
Ukiwa na watoto na Yesu ni Yesu anao.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Yesu anataka avione kwako, anataka aone kwako, anataka aone heshima yako.
Ndio.
Ukijiheshimu wewe ukawaheshimu wengine, Yesu ameheshimiwa.
Amina.
Ukiwadharau wengine, Yesu amedharauliwa. Na Yesu hapendi kudharauliwa.
Kweli. Ndio.
Yesu hapendi kudharauliwa.
Amina.
Yesu anapenda ujiheshimu ili yeye aheshimiwe.
Ndio. Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Yesu anapenda uheshimiwe ili yeye aheshimiwe, kwa sababu yu ndani yako na wewe u ndani yake.
Amina. Ndio. Ndio.
Wewe ni chombo chake, wewe ni ufunguo wake, wewe ni meli ya kuvuka mabahari, wewe ni ndege ya kuruka mataifa, wewe ni gari la kuvuka mabonde na milima, kulipeleka neno la Bwana, kulishuhudia katika mataifa.
Amina. Ndio. Amina. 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 Ndio. Amina.
Utalishuhudia kwa vitu viwili.
Ndio.
Mungu anahubiriwa kwa vitu viwili.
Ndio.
Anahubiriwa kwa kipato, anahubiriwa kwa uzima.
Amina. Amina.
Anahubiriwa kwa vitu vingapi?
Viwili.
Viwili. Anahubiriwa kwa kipato, anahubiriwa kwa uzima.
Ndio. Amina.
Lakini ili atembee na wewe, anataka wewe ujiheshimu ili yeye aheshimiwe.
Ndio. Ndio. Amina.
Anataka wewe ubarikiwe ili yeye akupe alivyo navyo.
Ndio. Amina.
Anataka wewe ujitunze ili apate kuinuliwa.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Maana tunaangalia Mungu anajivuna kwa mali za Ayubu. Amina, amina.
Amina.
Mali zilikuwa za Ayubu, zilikuwa sizo za Mungu.
Ndio.
Ng'ombe walikuwa sio wa Mungu, mashamba yakuwa ya Mungu, majumba hayakuwa ya Mungu, lakini Mungu anajivuna kwa sababu mwanaa anavyo.
Ndio. Ndio. Kweli.
Na shetani anaona wivu, anasema umembarikia wewe, umempa vyote, umempa. Maana yake si yeye anavyo, ni yeye Ayubu anavyo.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Ayubu anavyo, maana yake Mungu anajivuna kwa vitu vya mwanaye alivyo navyo. Amina, amina.
Amina.
Mungu anajivuna kwa Ibrahimu.
Ndio.
Anasema katika viuno vyako Ibrahimu nitajipatia mrithi. Maana yake anajivuna kwa mtoto aliyezaliwa na nani?
Na Ibrahim.
Na Ibrahimu. Muongeze tena Yesu makofi. Katika viuno vyako Ibrahimu nitajipatia mrithi. Na anajivuna kwa mali za Ibrahimu, anamwambia utakuwa baba wa mataifa. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Malaika wa Bwana uliyefungwa katika mto Frati, uwe navyo Yesu aonekane, uwe na ufahamu Yesu aonekane.
Amina. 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 Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Katika dunia kuna watu wawili ambao Mungu anawategemea.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Anamtegemea mtu wa kwanza. Amina, amina.
Amina.
Anamtegemea mtu mwenye imani.
Ndiyo.
Mtu wa kwanza anamtegemea mtu mwenye imani.
Ndiyo.
Mtu wa pili anamtegemea. Amina, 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 amina.
Amina. Amina. Amina. Amina.
Mtu wa pili, mtu wa pili anamtegemea mwenye fedha.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Hivyo nanielewa?
Amina.
Hivyo nanielewa?
Amina.
Tuseme kama matokeo hana imani, hana fedha, lakini Mungu anamtegemea.
Ndiyo. Amina.
Maana yake akikutana na mwenye fedha, kitu kinaanza kuwaka, nyumba ya Bwana inajengwa, vitu vinaonekana, watu wanapata uzima.
Amina. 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 Amina.
Hawaupati uzima kwa fedha, wanaupata uzima kwa imani.
Ndiyo. Amina.
Lakini kulisha ule mwili uliopata uzima wanaupata kwa fedha.
Ndiyo.
Hivyo nanielewa vizuri?
Amina.
Maana mwili ukipona unahitaji kula, kunywa, kuvaa.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo hawa watu wawili Mungu anawategemea, Yesu anawataka, Yesu anawahitaji, Yesu anawapenda.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Na wewe funguka, funguka.
Amina. Amina.
Kama una kiela mahali, una kiwanja, weka banda la kuku, weka banda la mbuzi, fuga.
Amina. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Fuga.
Ndiyo.
Acha kukaa umelaza akili. Wewe unapochelewesha kazi ya Mungu kwa kulaza akili yako, amina, amina, Yesu atakuuliza wewe.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wewe unapochelewa kuwa navyo, Yesu anachelewa kuhubiriwa.
Ndiyo. Amina.
Kama wewe unajua kwamba ni mwinjilisti, funga na kuomba Yesu akupe karama. Kama wewe ni mwinjilisti, kama wewe ni mkuhani, funga na kuomba Yesu akupe karama, uponye watu, watu waende wakalime, watu waende wakafunge, watu waende wafanikiwe, watu wabarikiwe, ili ya kwamba Mungu apate kujiinua.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina. Amina. Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Yesu Kristo mkombozi katika mwezi wa sita atawapa habari njema waliomwamini kwa kuwafungua kinywa cha maombi na kuwatakasa miili yenu ili ajitengenezee mahali pa kukaa.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Luka 1 mstari wa 18 hadi 20, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili?
Ehe. Nitajuaje neno hili?
Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
Ehe. Ndiyo.
Malaika akajibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema.
Akamwambia. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Sema kukupasha habari njema.
Kukupasha habari njema.
Sema nimetumwa kukupasha habari njema.
Nimetumwa kukupasha habari njema.
Hey! Huu mwezi ni habari njema.
Ndiyo.
Ni habari. Amina, amina.
Amina.
Wengine wanapokea taarifa kwenye ma TV, lakini taarifa za madhabahu iliyoshika ardhi, madhabahu ya New Testament Spiritual Church inahitaji kukupa habari zinazotakiwa.
Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Naamini kuna kitu Mungu anapanda ndani yako.
Amina.
Amina, amina. Hebu soma tusikie anasemaje.
Amina. Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu,
Ehe. Wala huku yasadiki maneno yangu.
naye yatatimizwa kwa wakati wake.
Ndiyo.
Kitabu cha Yohana 21 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Ehe. Soma. Amina, amina.
Amina.
Unapopanda upande na Biblia. Soma Yohana 21 mstari wa 11, mstari wa kwanza hadi wa 11.
Kitabu cha Yohana 21 mstari wa kwanza hadi wa 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Baada ya hayo, Yesu aliwatokea tena wanafunzi wake kando ya ziwa Tiberia. Aliwatokea hivi: Simioni Petro,
Soma.
Kitabu cha Yohana 21 mstari wa kwanza hadi wa 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Baada ya hayo, Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simioni Petro na Thomas aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simioni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo?
Ndiyo.
Wakajibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simioni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifungua vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa mkaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivua jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka.
Ndiyo, endelea kusoma kwenye kipeperushi.
Michango ya kanisa kwa ajili ya ujenzi na usajili. Yesu anasema
Soma.
tusikate tamaa kuchanga, maana tunatengeneza mahali pa kukusanyikia lango la Mungu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kwa habari ya ile chagizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo.
Ndiyo.
Siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaowachagua wachukue hisani yenye mpaka Yerusalemu.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Maneno ya Kristo
Ndio.
yalikuwa yana uvuvio wa pekee,
Ndio.
yalikuwa yana nguvu ya kipekee. Na ninatoka katika yalikuwa na mpaka leo neno la Kristo lina nguvu ya kipekee na lina uvuvio wa kipekee.
Ndio. Amina. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Siku zote unapotaka kuona Mungu wako anafanya jambo, ni kuliamini neno.
Ndio. Amina.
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 Ukisha litambua neno linazungumza na nini na wewe, linaongea nini na wewe, utauona mkono wa Mungu utakaokuwa juu yako.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lakini kama hujalitambua neno linazungumza nini na wewe, amina, amina, hauwezi kuona Mungu anachokitenda katika maisha yako.
Amina. Ndio.
Mtume Petro aliambiwa kwamba lichunge kundi langu, lakini ilipofika wakati Kristo amepumzika, yeye akaondoka akasema, ninaenda kuvua samaki.
Ndio.
Sijui mnanielewa Kiswahili changu.
Amina.
Mtume Petro alipoondoka kwenda kuvua samaki, na wengine nao wakamfuata.
Ndio.
Hebu sema, kiongozi akiwa na udhaifu
Ndio. Kiongozi akiwa na udhaifu
na nao waongoza wanakuwa dhaifu
na wanaoongoza wanakuwa dhaifu.
kabisa. Amina, amina.
Amina.
Nirudi hapa kabla sijaingia katika uongozi wa kanisa. Siku zote sisi ni viongozi wa watoto wetu.
Ndio.
Hatupaswi sisi kuwa dhaifu. Amina.
Amina.
Tunabidi kukabiliana na kila namna inayokuja mbele yetu.
Ndio.
Kwa kumwamini Yesu atatuvusha salama.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Acha niwaambie, ukiwa kiongozi wa familia ukageuka ukaenda kuwa kwa Yesu, ukaenda kwa Yesu, alafu ile familia watoto wameshakuwa bila kumjua Yesu, ni vigumu kuwapeleka kwa Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Lazima waone wewe uliye kwa Yesu umepata nini kwa Yesu,
Ndio.
kwa sababu hawajawa na hali na mazoea au hali ya kwenda kwenye ibada. Ni kweli Sote Wakristo tumelelewa vibaya na waliotutangulia.
Kweli.
Watoto tunawaacha nyumbani.
Ndio.
Kisemekana watoto wanapiga kelele kwenye ibada. Mtoto kupiga kelele kwenye ibada ni malezi ya mzazi wake,
Kweli.
kwamba hajui kumwelekeza hapa huko katika mazingira gani. Mtoto anapopigana na mwenzake inatakiwa kiboko kipite kwenye makalio, ndio maana Biblia ikaruhusu. Amina.
Amina.
Usimnyime mwanao mapigo, maana kumpiga hautamuua, bali utamuokoa nafsi yake.
Ndio. Kweli.
Utaiokoa nini?
Nafsi yake.
Nafsi yake. Yaani kumchapa mtoto kiboko si kumuua, bali unamuokoa nafsi yake.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu hiyo tukajikuta watoto tunawaacha wapi? Nyumbani, kwa sababu hatuwalei.
Nyumbani.
Amina, amina.
Amina.
Tunawaacha watambui mazingira walionayo ya namna gani. Lakini mtoto akikulia katika mazingira ya ibada, waga huanza kugeuka na kuyatambua mazingira ya ibada na kutambua umuhimu wa nini?
Ndio. Wa ibada.
Na kutambua msingi na umuhimu wa ibada. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Mtoto hawezi kutambua msingi na muhimu wa ibada hivi. Lazima kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike katika akili yake.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Cha kutoka katika watu wazima.
Ndio.
Yaani wewe mtu mzima unapokuwa umekaa, mtoto anachukua picha ulivyokaa, anachukua muonekano ulivyo, anaangalia watu wazima, ndipo anapokrimu katika akili yake na kujifunza kuheshimu ibada.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na kuanza kuheshimu nini?
Ibada.
Mtume Petro alisema naenda kuvua samaki, na wenzake wanaenda kuvua nini? Samaki.
Samaki.
Maana yake na wao wanamfuata kiongozi tabia yake ya kusema mimi naenda kuvua samaki.
Samaki.
Amina, amina.
Amina.
Lakini angalia upendo wa Kristo, anamfuata huko mahali alipo. Amina, amina.
Amina.
Anamkuta juu ya maji, anavua samaki.
Ndio. Ndio.
Maandiko yanatuambia alikuwa uchi.
Ndio.
Walipomwambia ni Bwana, akajirusha kwenye maji. Amina, amina. Kwa sababu alikuwa uchi.
Amina. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana akakwambia ukijiheshimu wewe ni Yesu ameheshimiwa.
Kweli.
Ukiwa na tabia ya kujiheshimu wewe, utamheshimu na mwenzako, utamthamini na mwenzio, utaona mwenzako ni kama wewe.
Ndio. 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 Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Yesu anataka wewe uwe sawa. Ndio maana akawaita wale mitume akawaambia, mna kitoweo? Amina, amina.
Amina.
Wakamwambia hapana Bwana. Akamwambia rusha jaribu upande huu nanyi mtapata samaki. Maandiko yanasema wakavua samaki wengi sana, wakawaleta mpaka pwani. Nao walipotoka kwenye maji wakakuta kuna majiko ya mkaa. Amina, amina.
Amina.
Na samaki za kuokwa ziko juu yake. Anaambia njoo mkafungue kinywa. Njoo mkafanyeje?
Mkafungue kinywa.
Njoo mkafanyeje?
Mkafungue kinywa.
Mkafanyeje?
Mkafungue kinywa.
Hebu fikiria. Kristo ndipo alipokuwa amefufuka na anaambia njoo mkafungue kinywa. Unakuta Mkristo analala njaa. Si aibu kwa kweli hiyo?
Ndio.
Mkafungue nini?
Kinywa.
Muongeze tena Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Hebu mgeukie mwenzako mwambie simama na Yesu, acha kusuasua.
Simama na Yesu, acha kusuasua.
Ukiwa na Yesu mambo yote yanawezekana, lakini ukiwa na tabia ya kusuasua, amina amina.
Amina.
Leo hii umepiga mbege moja, kesho umepiga bia moja. Yesu hayuko kwenye mambo hayo.
Kweli.
Yesu achangamanikani na kawimbo mliimba wenyewe, mchanganyo mchanganyo, Bwana Yesu amekataa.
Ndio. Ndio.
Pombe kidogo amekataa, ulevi kidogo Yesu amekataa, uzinzi kidogo Yesu amekataa.
Kabisa.
Kwa hiyo muimbo kama mliimba wenyewe, mlijihukumu wenyewe. Akawaambia Mafarisayo, kama mungelikuwa hamna macho msingelisema maneno haya. Ninyi mnaona, maana yake dhambi yenu ni kubwa. Amina amina.
Amina.
Dhambi yenu ni nini?
Ni kubwa.
Ni kubwa. Wewe kitu unakijua alafu unakifanya, alafu unategemea Yesu akulinde. No. Tena nirudie niseme hapana.
Ndio.
Yesu hawezi kukaa kwenye jalala la ng'ombe tena.
Kweli.
Aliyezaliwa kwenye jalala la ng'ombe ni Kristo. Sasa hivi hawezi kaa kwenye jalala la ng'ombe. Na nyinyi mkaimba kawimbo wenyewe, kako ndani ya masikio yenu. Unajua nilimpenda sana Musa. Musa alikuwa anawaimbisha tu nyimbo, alafu tunaingia kwenye akili ya watu. Alafu Mungu akasema sheria zangu zimeishia katika masikio yao, hata sitasumbuka kusema nao. Muongeze tena Yesu makofi. Nasema mchanganyo mchanganyo, Bwana Yesu amekata. Hakuna. Kaa na Yesu, tembea na Yesu, maisha yanawezekana.
Ndio. Amina.
Yanawezekana.
Amina.
Wasikudanganye eti wokovu ni uzeeni. Uzeeni ni matumizi.
Ndio.
Wokovu ni ujana.
Ndio.
Wokovu ni ujana.
Amina.
Maisha yanatafutwa kwenye ujana, sio uzeeni.
Ndio.
Anayekwambia subiri wewe ni kijana anakudanganya, na ni pepo, ni shetani, linategemea kukula baadaye.
Kweli.
Wokovu ni ujana.
Amina.
Ndio wakati wa kuipokea mbegu ya Bwana ikaota, ikaleta matunda, uzeeni ukaisimulia.
Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Wajukuu kawaambia Yesu ameniwezesha.
Amina.
Haya yote unayoyaona ni Yesu amefanya.
Amina.
Kwenye friji yangu msiweke bia wala mbege wala vibuku, kwa maana Yesu hakunipa pombe.
Ndio. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Sijui mnaeleweka?
Amina.
Naongea na walio hai, naongea na walio hai.
Ndio. Ndio.
Mimi ni kengele ya taarifa ya matukio yajayo katika maisha ya binadamu.
Amina.
Ukisikia ukafata, Yesu anakubariki.
Amina.
Ukisikia ukaacha, sijui kitakachotokea. Maana siko na shetani kusema nimuulize itatokea nini. Mimi niko na Yesu, najua atakubariki.
Amina.
Lakini sijui shetani atafanya kazi gani kwako. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maisha yanawezekana pasipo vitu vya anasa, pasipo vitu vya anasa, maisha yanawezekana.
Ndio. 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 Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Maisha yanafanyaje?
Yanawezekana.
Yanawezekana. Yanawezekana kabisa.
Ndio.
Bila msukosuko yanawezekana.
Ndio.
Bila sheria yanawezekana.
Amina.
Bila kusukumwa yanawezekana.
Amina.
Bila vita inawezekana.
Amina.
Yanawezekana.
Ndio.
Kwa hiyo ukitembea na Yesu, jua maisha yanawezekana.
Amina.
Lakini kama umemchanganya na wimbo uliimba mwenyewe, amekataa.
Ndio.
Na aliyewaimbisha kawimbo hapo sijui ni nani. Basi Yesu amekataa.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Chapa makofi kwa Yesu. Hebu simama tumtolee Yesu sadaka. Simama tumtolee Yesu sadaka. Vigelegele kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Hapo sasa. Yesu achangamanikani. Yesu achangamanikani. Yesu achangamanikani.
Achangamanikani, Yesu achangamanyikani.
Yesu achangamanikani. Yeye akisema ndiyo ubarikiwe, anabariki kazi zako. Yesu achangamanikani. Yesu achangamanika.
Yesu achangamanyikani. Yesu achangamanyikani.
Piga makofi na vigelegele. Hachangamanikani na watu walevi, hachangamanikani na wavuta bangi, hachangamanikani na wazinzi sana. Yesu hachangamanikani, oh. Yesu hachangamanikani. Sema tena.
Yesu achangamanyikani. Yesu achangamanyikani.
Yesu, Yesu hachangamanikani.
Achangamanyikani. Yesu achangamanyikani.
Niseme nisiseme?
Sema,
Niseme nisiseme? Ninene nisinene?
nena, sema.
Seme nisiseme? Wamekudanganya waliosema kunywa kidogo usilewe. Wamekudanganya waliokudanganya kunywa kidogo usilewe. Ni nani anayependa kula sishibe? Ni nani anayependa kuonja sumu? Ni nani anayependwa kugongwa nyoka? Wamekudanganya waliokuambia kunywa kidogo usilewe. Yesu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu, Yesu wetu ni Mungu mwenye, Yesu wetu.
Yesu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Sema tena.
Yesu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Oh.
Yesu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Niseme nisiseme?
Sema, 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 nena.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ninene nisinene? Wamekudanganya hao waliokwambia kunywa kidogo usilewe. Wamekuuza hao waliokwambia kunywa kidogo usilewe. Ni nani anayependa kuonja sumu?
Ni nani anayependa kula sishibe? Mungu wetu ni mwenye nguvu, ndo Yesu wetu ni mwenye nguvu. Yesu wetu,
Yesu wetu, Yesu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Yesu wetu ni Mungu. Oh, Yesu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu, Yesu wetu.
Yesu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Aha.
Yesu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Niseme nisiseme, ninene nisinene, niseme nisiseme?
Sema, nena, sema.
Wamekudanganya hao waliokwambia kunywa kidogo usilewe. Wamekudanganya hao waliokwambia jisaidie Mungu naye atakusaidia. Mungu wetu hahitaji msaada, Mungu wetu hahitaji msaada.
Ndio.
Wamekudanganya hao waliokwambia kunywa kidogo usilewe. Wamekudanganya hao eti vuta bangi, wachawi watakuroga. Wamekudanganya hao wote waongo.
Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Oh, ni Mungu mwenye nguvu.
Yesu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Yeah. Sema tena.
Yesu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Aha. Yesu hahitaji msaada.
Yesu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Sema.
Yesu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Aha.
Yesu wetu.
Makofi na vigelegele. Nataka makofi ya juu. Ya. Je, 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 cheza. Inawezekana kutembea na Yesu na maisha yako yakabarikiwa. Inawezekana kutembea na Yesu na maisha yako yakabarikiwa. Inawezekana kutembea na Yesu na maisha yako yakabarikiwa.
Inawezekana kutembea na Yesu na maisha yako yakabarikiwa.
Inawezekana kutembea na Yesu na maisha yako yakabarikiwa.
Inawezekana kutembea na Yesu na maisha yako yakabarikiwa.
Inawezekana kutembea na Yesu na maisha yako yakabarikiwa. Inawezekana kutembea na Yesu na maisha yako yakabarikiwa.
Inawezekana kutembea na Yesu na maisha yako yakabarikiwa. Inawezekana kutembea na Yesu na maisha yako yakabarikiwa.
Na maisha yako yakabarikiwa.
Inawezekana kutembea na Yesu na maisha yako yakabarikiwa.
Kutembea na Yesu na maisha yako yakabarikiwa. Inawezekana kijana wewe, inawezekana wewe mama, inawezekana kutembea na Yesu na maisha yako yakabarikiwa. Inawezekana
Inawezekana kutembea na Yesu na maisha yako yakabarikiwa.
na maisha yako yakabarikiwa.
Inawezekana kutembea na Yesu na maisha yako yakabarikiwa.
Na maisha yako yakabarikiwa. Amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Inua mikono yako nikukabidhi kwa Yesu. Bwana Yesu, ninashukuru kwa neno letu la jioni ya leo ambalo umeachilia tupate kulisikia. Tazama, likawe matunda na likawe mbegu, ikaote ikazae matunda katika maisha yetu. Bwana Yesu, neno lako lisipate kuanguka pabaya, bali likaote na kuzaa matunda kwa wakati wake. Tazama Bwana Yesu, wewe ndiwe Mungu uliyeliachilia neno hili na likatende kazi katika maisha yetu. Adui zetu wakapigwa upofu, wasione tutokapo wala tuingiapo. Naamini itakuwa hivyo kama nilivyokuomba, Amen.
Amen.
Yesu akulinde na akufunike kwa damu yake takatifu.
Amina.
Akulindie na watoto wako walioko mbali na wewe na walioko karibu na wewe.
Amina.
Yesu awatangulie, mwende na amani.
Amina.